BMG, PamojaDaima.
Kilichokuleta hapa na wewe ni nini?
Kimeleta hapa kuja kukushauri ya kwamba huyo mtoto wa kike hajawekwa kwa ajili ya kuolewa.
Ni lazima aolewe.
Anataka kufanikisha ndoto zake, na usipende kushauri watoto wenzako waolewe kisa watoto wako wameolewa.
Sasa mimi nakwambia yule mwanamke mwenyewe kila siku shambani. Sasa mimi nakwambia lazima aolewe.
Anafanya juu chini ili mtoto wake aweze kufikisha ndoto zake. Kwa hiyo wewe unavyozidi kuwashauri mtoto huyo unamuumiza moyo na unamkatisha tamaa. Huyo ni mtoto wa kike. Ukiangalia katika familia yao wapo wawili tu. Yeye ni mtoto wa kike na kaka yake ni mtoto wa kiume. Yeye pamoja na baba yake wanazidi, mtoto wa kiume pamoja na baba yake wanazidi kumchochea tu ili aweze kuolewa.
Sasa wewe hujui kitu chochote. Mtoto wa kiume ndo anapata apewe kipaumbele zaidi kuliko mtoto wa kike.
Katika familia wazazi wote wawili wanazaa watoto. Akizaa mtoto wa kike akazaa na mtoto wa kiume, inapasa wote wapawe haki kwa kuwa wote ni watoto wao.
Basi sawa, umenielimisha, nimekuelewa kwa hilo. Hivyo nitamsaidia Neema aweze kutimiza ndoto yake.
Asante.
Haya, kwa heri.
Aya.
Neema, vipi?
Safi, afu umejia nini? Wewe sina hicho cha niolewe, naomba sitaki kuongea na wewe, nenda, sitaki.
Hapana Neema, naomba unisikilize.
Hapana, sitaki kuolewa, mimi bado mdogo, sitaki.
Nimeshashauriwa, hivyo nitakusaidia kutimiza ndoto yako.
Vipi kuhusu baba yangu?
Babako haina shida, hivyo mimi nitakuchukua, tutaenda wote, nitaenda kukusomesha.
Asante.
Haya.
Hivyo mwanaume uliokuwa unachochea mwanangu aolewe, sasa hivi umempeleka wapi? Umeamua kumpoteza nisimuone. Hutaki mwanangu asome. Umeona haitoshi kukaa hapa nyumbani, umeona umtoroshe. Namtaka mwanangu sasa hivi. Naenda kwenye pilika zangu, nikirudi nimkute.
Nikwambia huyo mtoto ni malaya, kwa hivyo ameenda kufanya umalaya, akirudi utajuana naye mwenyewe.
Nakwambia hivi, hata kama useme maneno gani, mwanangu atasoma. Sisikizi maneno yako ya kumpotesha mwanangu.
Baada ya miaka 2.
Odi. Mama wao. Mama, nimefanikiwa mwenzio, nimefaulu mama.
Hongera mwanangu, karibu uketi.
Asante baba. Wao. Baba, umeona ulikuwa unakataa. Angalia kakangu amebaki nyumbani ameharibika na madawa ya kulevya kaka. Oh, baba.
Mwanangu, nilimwambia baba yako akusomesha alikataa. Unaona msaada ulioupata hapo. Amini kwamba wasichana ni tai, sio kuku.
Baba, umeona na mimi naweza. Ulikuwa unasema mimi naishia huko huko, nimeenda shule. Angalia vitu vyangu baba, nimefaulu.
Na wewe baba Neema unatakiwa uwe kipaumbele zaidi, uwape kipaumbele wasichana na wenyewe wapate mwelekeo wa maisha. Sasa uko unategemea Neema ataenda wapi? Na wewe kaka, elimika, uwatetee wasichana, msijione nyewe mnaweza zaidi yetu, na sisi tunaweza.
Kuanzia leo nimeamini wasichana ni tai, sio kuku.
Tunashukuru sana kwa muda mliotupatia, tumeweza kuigiza na kuonyesha kwamba wasichana ni tai, sio kuku. Tunashukuru sana.
BMG, PamojaDaima.